Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Bana, mashabiki wa Simba wamefika hapa na wametazama mchezo dakika 90 nzuri kati ya Simba Sport dhidi ya Ihefu na kuondoka na ushindi wa mabao 2-1. Mfupa ambao Young Africans waliushindwa msimu huu wa ligi kuu ya Simba Sports Club hii leo wameanza nao na wamewasaidia kutafuna vizuri. Tuko na mashabiki tunapiga nao story kupata kufahamu wanajisikiaje baada ya ushindi huu na mechi inayofuatia ni dhidi ya Yanga. Kitu gani wanazungumza? Mambo vipi?
Poa.
Uko mzima?
Namshukuru Mungu.
Umeenjoy? Mbona kinyonge sana?
Nimeenjoy. Nimeenjoy kumfunga Ihefu ambaye ni mume wa mtu.
We.
Yeah.
Hello.
Mume wa mtu yule. Nao wamefurahi, tulikuwa nao hapo wameenjoy, wamefurahi kweli.
Tumelipa kisasi.
Tumemlipia kisasi. Yeah.
Dakika 90 kwako ulizitazama vipi baada ya kuisha kwa 45 za kwanza kwa sare ya 1-1? Uliona kwamba na nyie kuna lolote linaweza likatokea?
Hapana, kitu pekee ambacho nilijifunza ni kwamba msimu huu Simba Sports Club tumekuwa timu ya kwanza kuruhusu magoli mengi, afu tukiwa ni magiant. Hii kwetu imetuumiza, lakini naamini Robertinho atakaa na wachezaji atawaelekeza. Sisi Simba sio kuruhusu magoli kila siku.
Nauma.
Takriban mechi zote tunaruhusu magoli. Ni kitu ambacho kimeniumiza na kimenishangaza.
Kuruhusu huku magoli na kwenda kukutana na mtani ambaye yuko vizuri, kina Maxi Nzengeli, kina Pacome, kina Aziz Ki wanafanya mambo yao. Jean Baleke hii leo amefunga goli, ameenda kutai na Aziz Ki kwenye ile chati ya wafungaji bora. Mechi inayofuata ni nyie dhidi ya Yanga. Unautazamaje mchezo na kikosi chako? Unaona mkienda kuruhusu mabao mengine?
Tukiruhusu magoli tunaweza tukapoteza mbele ya mtani kweli, tukiruhusu magoli kwa sababu mtani yule anafahamu anacheza na nani, umeona? Sababu Yanga na Simba kama tunavyojua mechi zetu zinakuwa ngumu. Kwa hiyo tukisema turuhusu goli, wale wana uwezo wa kushikilia bomba na tukashindwa kufunga sisi. Lakini tukisema tusiruhusu goli, tunaenda kushinda asilimia kubwa kwa sababu sisi tuna uwezo wa kufunga muda wote. Simba ni ile timu ya kuweza kuscore muda wote, ila Simba nao vile vile ni timu ya kuweza kufungwa muda wote. Kwa hiyo hicho kitu ambacho sisi wana Simba hatukipendi na tunamuomba kocha aangalie kwa jicho lingine namna kufungwa fungwa hii sio vizuri. Alafu Simba ni timu kubwa. Yaani ukija kupiga mahesabu haraka haraka Simba unakuta ni timu ambayo imeweza kuruhusu magoli mengi. Kwa hiyo sio vizuri. Simba tunaipenda, tunataka tupite zile njia ambazo hii Simba inaenda kuwa bingwa masaa yote. Umeona? Simba kweli msimu huu ni bingwa, lakini itakuwa ni bingwa ambayo tumeruhusu magoli. Hiyo itakuwa ni CV ambayo sio nzuri.
Unadhani changamoto iko wapi sasa yenyewe kuruhusu magoli? Ipo kwa upande wa goalkeeping, ipo kwa upande wa madefender?
Kwa upande wa mabeki wetu, unajua mabeki wetu wana overconfidence, yani wanajiamini kupitiliza. Umeona? Kwa hiyo kocha kae, japo sina utaalamu sana wa kuongea kitu kama hicho, lakini ni ufahamu wangu ndo nilivyoelewa. Naona Inonga na nani sio mabeki wale wa kuweza kufungwa, kwa kuweza kuruhusu magoli, lakini ni mabeki wale ambao wana overconfidence, wanacheza kujiamini zaidi. Kwa hiyo namna ya kujiamini zaidi sometimes wanapoteana. Unajua wale mabeki wote wawili nyuma pale, wale wote ni masuperstar. Kwa hiyo ile namna ile sisi tunataka kuiondoa, wacheze kazi kama wanavyocheza kazi. Wasiwe na overconfidence, kupotea, kujiamini kwamba wanaweza kufanya kitu chochote muda wowote. Ndio maana tunatokea magoli kama yale ya kufungwa ya ovyo ovyo ya kiasarasara, si mashabiki tunaumia. Hatutaki kuona sisi Simba tunafungwa. Sababu pembeni mabeki wa pembeni mimi nawaamini sana wametulia, unajua. Kapombe na mwenzie mabeki wazuri tu, japo wengine wanasema oh mabeki wamechoka. Hapana, mabeki bado wako vizuri, wako strong. Zile njia goli zote zinafungwa katikati. Utamkuta Inonga yuko huku, utamkuta Shefondo yuko huku. Katikati mpira unapita na tunaweza kufungwa kama goli la leo. Mpira umetoka katikati. Al Salum kuweza kupangua, lakini bado mabeki wakachelewa kufika kwa wakati, goli likaingia. Kwa vile vitu ambavyo hatutaki kuviona tena vikawa vinaendelea kwenye klabu yetu.
Sasa unaitazama vipi mechi ya DABI ya Kariakoo kutokana na the way performance yenu ilivyo, kwa sababu mkipoteza huo mchezo ndo lile gap sasa nyie na watani linakuwa limefanya nini? La kuwa limepotea. Unaiona Simba ambayo ikienda kufanya maajabu kwenye mchezo huu?
Mchezo huu asilimia ya kushinda ipo kubwa kwa sababu Simba tangu msimu huu uanze ni timu ambayo hatujapoteza mchezo hata mmoja. Kwa hiyo asilimia ya kushinda ipo kubwa sana. Kwa hiyo mtani tu ajiandae namna tutakavyoshinda. Tunarudi pale pale, tunamuomba kocha tusije tukaruhusu goli tukicheza na mtani, kwa sababu wale wanacheza kwa kutukamia sisi, wanataka pointi 3 na za ushindi. Unajua huwezi kupata ubingwa bila kumfunga mtani. Yaani tunataka tumuonyeshe kwamba tunaweza kumfunga na kuchukua ubingwa bila wasiwasi. Bingwa wa msimu huu tunataka tuchukue pointi 6 kwa mtani ili tuweze kushinda vizuri. Kwa tukipoteza pointi 3 hizi tunampa possibility kubwa ya kuweza kuruhusu na mchezo mwingine kufanyaje kutufunga, kwa sababu atakuwa na confidence ya kutosha, atakuja kwa kujiamini kusema naenda kumfunga. Sasa sisi tutaka tumkate mdomo hapa hapa kama tulivyomfunga ndugu yake aliyomfunga Ihefu, mkate mdomo ili tuendelee na ushindi wetu vizuri.
Hii pressure ya wiki hii ya kuelekea sasa DABI ya Kariakoo kwako wewe kama shabiki huwa inakuwaje?
Da, pressure ilikuwa zamani. Zamani kweli kulikuwa na pressure, lakini sasa hivi kawaida tu.
Shazoea.
Afu DABI sasa hivi tunaenda kucheza ni kama hivi tumetoka kucheza na EF yani. Sisi yani. Zamani kweli kulikuwa na pressure nini, mambo mengi, lakini sasa hivi kawaida sana yani.
Na kwako pia huwa inakuwa kawaida?
Ya DABI ya msimu huu kweli inakuwa na kawaida, ndio maana unaona hata amsha amsha sana, ujue zimebaki siku chache tu, lakini amsha amsha sio sana kama vile zamani. Amsha amsha ilikuwa inaanza miezi mitatu nyuma iliyopita, lakini sasa hivi umeona tumetulia, sasa hivi tumepoa, tunasubiri tumfunge tu na kuendelea na safari zetu.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.